Jadda kumpa sudus, mirathi ya jadda kumpa sudus ndo huikuti kwenye Qur'ani mubasharatan, jitihada kutoka kwa Sayyidina Abi Bakari ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini ukitoa yote iliyobaki, yote imo kwenye Qur'ani na uzuri wake yote ipo kwenye sura hii, sura moja tu, Suratun Nisa. Juzi moja nilikuwa naongea na kaka yangu Yahya ibn Muhammad Ali katika jumla ya mimi, akaniambia kuna mtu mmoja bwana ana kazi, mfanya kazi, lakini kaja anataka nimfundishe. Nikamwambia hizo siku anazopata hata moja inatosha hiyo hiyo. Siku moja ambaye inatosha hiyo hiyo. Kwa sababu nikamwambia mimi nakumbuka nimesoma tafsiri yote ya msahafu ile neno kwa neno siku hizi mbili tu. Kulikuwa na mtu jirani yangu akashangaa kweli. Siku mbili, ambia siku mbili tu tumesoma tafsiri msahafu mzima ule minal alifi ila liyai. Siku mbili tu. Na mwalimu aliyotusomesha ndio huyu bwana. Mimi nimeenda darasa yake, alinikaribisha, alinishirikisha, alinipeleka ndugu yangu mmoja, Allah amrehemu, anaitwa Ramadhan Rukali, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kifo chake aliangukiwa na mnazi akiwa anatoka kuchukua kokoto maeneo ya Mji Mwema kuja kuganga njaa ili kuona namna gani anakabiliana na ugumu wa maisha. Ndio alinipeleka darasani. Lakini siku mbili tu tulisoma sisi tafsiri yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mwenyewe huyu hapa huyu. Lakini sio siku mbili hiyo inataka kupita kichwani kwako wewe. Kwa maana ilikuwa hatusomi ila Jumamosi na hatuendi tena ila Jumapili. Kwa hiyo kila Jumamosi na kila Jumapili tukawa tunasoma. Siku ngapi hizo? Mbili tu. Jumamosi na Jumapili tukasoma msahafu wote wote, tafsiri ya neno kwa neno, jalasa alikaaga dhahiri, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini siku mbili. Isipokuwa elimu inachotaka mwenziwe ni nini? Ni yale aliyosema al-Imam Shafi'i rahimahullah, akhi la tanalu al-ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayanin dhakain wa hirsin wa istibarin wa bulgha wa irshadi ustadhin wa tuli zamanin. Wa in shi'ta qul akhi la tanalu al-ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayanin dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulgha wa irshadu ustadhin wa tulu zamani. Mahala panapotakiwa ni hapa katika tulu zamani. Umchezo wa kusoma mabaina ashiyatin wa duhaha, alafu na wewe ushakuwa shekhe, ndo haya matatizo ya hizi fyatu wa mitaani. Tunafatua na tunafyatua. Watu wanaofyatua mitaani humo, hukumu ya jambo fulani nini? Wewe subiri tu dakika mbili nyingi ushapata hukumu, wala uijui wewe.